Na kwingineko, tume huru ya uchaguzi IEBC imesema shughuli ya kusambaza vifaa vya uchaguzi iko karibu kukamilika. Kwenye hotuba yake kuhusu maandalizi ya uchaguzi, tume hiyo imesema asilimia 60 ya vifaa hivyo tayari vimewasilishwa katika kaunti 35 kati ya 47, huku asilimia 40 iliyosalia ikitarajiwa kusambazwa ifikiapo tarehe 6 mwezi huu. Tume hiyo aidha imesema karatasi za kura ya urais zitasambazwa kuanzia siku ya Ijumaa.
Usambazaji karatasi za kura ulianza tarehe mosi mwezi huu na kufikia leo jioni asilimia 60 ya vifaa vya uchaguzi ilikuwa ishawasili katika kaunti 35, huku asilimia 40 iliyosalia ikiwa ni pamoja na karatasi za kura ya urais ikitarajiwa kusambazwa ifikiapo mwisho juma.
We have distributed 364 pallets of governors' ballot papers at the constituencies. We have distributed 368 pallets of senator ballot papers. The women rep, we have distributed 410. Member of Parliament, 439 pallets. County Assembly member, 472. The total number of pallets distributed so far is 2,053.
Tume hiyo ilitia saini mkataba na shirika la Posta kusambaza vifaa vya uchaguzi kwa ndege katika kaunti za Mandera, Wajir, Lamu, Turkana na Marsabit kutokana na sababu za kiusalama.
We are estimating the value to be about 700 million. However, we are treating that as and when, because we cannot estimate exactly how many pallets will be going to what destination until when we do the very last consignment.
Usambazaji vifaa vyote vya uchaguzi mkuu unatarajiwa kukamilika Jumamosi tarehe 6 mwezi huu.